Umuhimu wa kupima matiti ili kujihadhari na tatizo la saratani ya maziwa. Kwa hiyo huwa tunatoa elimu mbalimbali kwa watu wale ambao katika umri wa kujifungua, umri wa kuzaa na wale ambao hawako na umri wa kujifungua. Wale walio katika umri ambao ni wa kuzaa, huwa tunasema baada ya siku 7 za siku ni lazima uweze kujipima matiti yako kuangalia kama kuna tofauti yoyote. Hebu tumsikilize Sister Sudi atuelekeze zaidi kuhusu upimaji wa maziwa.
Kama matron alivyosema, hata kwa wamama wale ambao wameshakoma, pia wanatakiwa kupima matiti yao kila mwezi. Aidha anaweza kupima kwenye kituo cha afya au nyumbani.
Okay, kama matron alivyosema pamoja na Sister Sudi kwa maelezo hayo, tunafanya kazi ya kujikagua matiti kwa taratibu ya kusimama.
Karibu Sister Rachel.
Unakuwa kwenye kioo chako au unaweza kulala au unaweza kusimama, lakini kitu unachokifanya, kuna hatua tunazoziangalia. Ni dalili gani tunazoziangalia? Dalili ya kwanza tunaangalia maziwa yako kama yanaweza kunyanyuka kadiri nitakavyowaelekeza, lakini pia tunaangalia kuna dalili nyingine ya kukagua maziwa kama yale maziwa yanakuwa na uvimbe au maumivu yoyote ya aina yoyote. Lakini pia kwenye maziwa tunaangalia pia kama kuna dalili ya maji unavyobinya chuchu, kama kuna maji usaha unatoka au damu. Na je, tunafanyaje? Labda niwaelekeze kidogo siri ndani yake. Tutakachokifanya ni kwamba kwa kuangalia maziwa yanavyofanya kazi au yanavyoelekezwa, tunachukua mikono yako and then unaigeuza. Ukishageuza tunapanda kwa kwenda juu. Wakati huo unajiangalia kwenye kioo au kwa njia uliyoitumia kuangalia kama maziwa yako yanafuatilia jinsi unavyoelekeza. Ukishamaliza hapo, utachukua mkono wako mmoja wapo utaunyanyua juu ili uweze kukagua kama kuna aina yoyote ya uvimbe, ukianzia kwa kwapani na unazunguka ziwa lako, unazunguka, unazunguka. Ukishafika mwisho, unaingia katikati ya chuchu kwa kuangalia kama kuna aina yoyote ya uvimbe pale katikati ya chuchu, na mwisho unakamua ziwa lako kuangalia kama kuna aidha usaha au kuna damu. Dalili hizo ukiziona lazima ufike hospitali kwa ajili ya daktari kukuangalia zaidi.
Ukweli unabakia pale ni saratani, lakini katika hatua za awali saratani inatibika.
Kwamba ni kitu
Ndio maana tunasisitiza sana kwamba tupime ili kugundua viashiria vyovyote vinavyoweza kuonyesha kwamba kuna mabadiliko ya mwili. Lakini tukiwahi saratani inapona, ni yani ndio hivyo. Labda kama kuna mwingine mwenye mchango wowote.
Nimeelewa, nashukuru.
Ukiwa mapema inapona.
Asante.
Ukichelewa kitu chochote
Hatuwezi.
inakuwa na matatizo.
Nimeelewa. Asante.
Dada, unafurahi kabisa.
Kama natamani kaelewa.